Kwanza Samueli wa kwanza aya ya 16, pale mstari wa kwanza tusomee.
Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa kwanza.
Ehe.
Bwana akamwambia Samueli,
Bwana akamwambia Samueli,
hata lini utamlilia Sauli,
hata lini utamlilia Samueli? Unasikia hata lini ni ya Kimombasa. Continue.
Ikiwa mimi nimemkataa
Ikiwa mimi nimemkataa,
asiwamiliki Israeli?
Ati
Ikiwa hata lini mtalilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli?
ehe, hata lini nimemkataa mimi asiwamiliki, asiwarithi, asiwaongoze wana wa Israeli. Haleluya. Wacheni nimwambie kanisa, hakuna kitu kibaya katika maisha ya mwanadamu kama kuachwa na Mungu. Haleluya. Kuna kitu moja najua, kila kitu kina mahali ambapo kilitoka. Kila mtu kuna mahali alitoka. Samaki zilitoka majini, miti ilitoka kwa mchanga, wanyama walitoka kwa mchanga, lakini mwanadamu alitoka kwa Mungu. Na hakuna kitu kibaya kama kudisconnect na the source, ama kutengana na kihumo chako. Hallelujah. Once you disconnect, ama wakati unaachana na mahali umetoka, uhai wako unaisha. Tunaona wakati Adamu alikuwa katika shamba la Edeni, Biblia inasema kwamba wakati alikuwa katika lile shamba la Edeni, alikuwa anafanya kila kitu, alikuwa amemiliki mahali pale, alikuwa amepewa utawala, mpaka wakati dhambi iliingia katika shamba la Edeni. Na wakati dhambi iliingia mahali pale, Adamu akatengana na Mungu, na pale kifo kikaingia. Utawala wa kifo unaanzianga wakati Mungu ameachwa na Mungu, mtu ameacha Mungu. Haleluya. Biblia inasema kwamba kulikuwa na mfalme ambaye ameteuliwa kwa sababu wana wa Israeli walikataa kuongozwa na nabii tena. Wakasema wanataka kuongozwa na mfalme kama nchi zingine. Na wakati walichaguliwa Sauli, Sauli akawa anawaongoza kadri na mapenzi yao, si kadri na mapenzi ya Mungu, na akawa anafanya chenye watu wanafanya. Kile kitu ambacho anaambiwa na watu wafanye ndicho anafanya. Kile kitu ambacho kinapendeza watu ndicho kitu ambacho alikuwa anatenda. Na hakuna kitu kibaya kama kuwekea watu sikio, kwa maana watu watakwambia enda na huku. Wale watu walikuwa wanakuimbia ukienda juu, hao tu ndio watakuchekelea ukienda chini. Chungana na watu. Sauli aliamua kusikizaga watu. Biblia inasema kwamba kuna wakati mmoja Sauli akafika wakati mmoja kulikuwa na sacrifice ilikuwa inataka kutolewa Mungu, ama kuna sadaka ya kuteketeza ilikuwa inataka kutolewa Mungu. Biblia inasema kwamba Sauli akangojea Samueli mpaka masaa ya jioni, na akaona kumefika thenashara. Na wakati kulifika thenashara, Biblia inasema ya kwamba akaona ya kwamba hawa watu wanaanza kuenda na Samueli hajafika. Alipoanza kutoa dhabihu hivi, alipokata ile ndama ya kutolewa dhabihu, alipoikata kichwa, Biblia inasema ya kwamba Samueli akaapia, akakuja, akaonekana, akajitokeza. Na unajua Sauli hakuwa na ruhusa, Sauli hakuwa na kuhani, na ni kuhani pekee alikuwa anaruhusiwa kutoa dhabihu. Lakini akakosa kutii amri ya Mungu, akaona afanye venye watu wanataka, na hapo ndipo Mungu alimkataa. Tusomee katika Samueli wa kwanza mlango wa 15 kuanzia pale mstari wa 22, soma 22, 24, 26 na 28.
Naye Samueli akasema, Je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana?
Ehe. Je. Aha. Aha.
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu.
Angalia. Ah, bila niba kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Kuna wakati Mungu anataka utii. Kuna wakati Mungu hataki sadaka yako. Mungu anataka tu ufanye chenye anakuambia. Mungu atakwambia tu toka nyumbani uende kanisani. Na ukiangalia katika wale wanaitwa Heroes of Faith katika kitabu cha Wahibrania 11, wale wote ni watu ambao walitii. Biblia inasema kwamba Abrahamu alisikia sauti ya Mungu na akaitii, akatoka mahali alikuwa ni kwao, akaelekea mahali ambapo Mungu alikuwa amemwelekeza, na ikaitwa imani. Kutii ni njia moja ya kuonyesha imani. Mungu anaweza kuambia kitu rahisi sana, akwambie nataka ufanye hili hili na lile, lakini kwa sababu wewe unasikiza hisia zako, unasikiza vitu zingine. Kuna wakati Sauli aliambiwa aende amalizane na Waamaleki na amalize kila kitu na ateketeze na haribu kila kitu, lakini Biblia inasema kwamba ikafika wakati mmoja akaona kuna dume mzuri ambazo zinaweza tolewa dhabihu, akasema zile zisiuliwe, mubebe zile dume nononono na zile vitu za dhamana, mkuje nazo tukatolea Mungu dhabihu. Hakuwa amefanya vibaya, lakini Mungu alikuwa amesema nini? Alikuwa amesema ya kwamba zile vitu zote ziteketezwe, na kwa sababu ya kukosa kutii Mungu akamkataa. Musa akaambiwa mara ya kwanza gonga jiwe. Musa akagonga jiwe likatoka maji. Mara ya pili katika Meriba, Biblia inasema kwamba Musa akaambiwa anenee jiwe. Sasa asiligonge, alinenee. Biblia inasema kwamba Musa badala ya kusikiza Mungu akafanya afikirialo. Na wakati alifanya lile, Biblia inasema ya kwamba Mungu alikasirika na yeye. Nitamfunza kwa nini Mungu alimkataa pale, kwa maana lile jiwe tunasoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 ya kwamba lile jiwe lilikuwa Kristo, na Kristo hakuwa anafaa kugongwa mara mbili, alikuwa anafaa kugongwa mara moja, lakini Musa amemgonga mara mbili akaharibu kazi ya msalaba. Na ndio maana wakati walikuwa wanafika mji wa Kanani, kabla wafike pale, Mungu akachukua Musa akampeleka mahali kwa mlima, akamwambia ule ndio mji nilikuahidi, na wakati nilikuahidi nilitaka upeleke hawa watu, lakini kumbuka pale Meriba, na wakati ulikuwa pale Meriba nilikwambia unenee jiwe ukaligonga, na kwa hivyo hautafika katika hatima yako. Watu wengi wamekosa kufika kwa hatima yao kwa sababu wamekataa kutii sauti ya Mungu. Mungu alikwambia ufanye lili, Mungu alikwambia ufanye lile, Mungu alikwambia utende hili na hili, lakini ukaona hivyo ndivyo si vyenye kunafanyagwa, hivyo ndivyo si vile pastor anataka. Kuna vyenye Mungu amekuambia na kuna vyenye watu wanakuambia. Chagua lile utafanya, uchague aidha utafanya yenye Mungu amekuambia ama yenye unaambiwa na watu. Bwana asifiwe. Mara mingi tunakosea. Kile kitu kinafanya tukosane na Mungu ni kukaidi sauti yake, ni kukaidi chenye amekuambia. Bwana asifiwe. Endelea kusoma. Next verse. Sorry, mstari mwingine.
Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu,
Angalia, kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu,
na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
na kusikia kuliko mafuta ya beberu, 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 dume.
Beberu.
Okay, sawa sawa. Ehe.
Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago.
Aha. Hai. Sikia, kuasi ni kama wewe ni muasi, ni kama ni in short, Mungu anasema pale ni venye Samuel ni prophet na ameokoka kama Pastor Muriithi, hataki kusema wewe ni mchawi. Mtu wa kuasi na mchawi wako kitu moja. There is no, sorry, hakuna tofauti ya mchawi na muasi. Muko kiwango moja. Hello? Ni Sauti ya Mungu ukaasi? Inua mkono moja ya roho. Nikikuita mchawi nitakosea? Sio mimi, ni Biblia. Aha, endelea.
Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana,
Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, mchawi wewe.
yeye naye amekukataa,
Yeye naye, imagine, yeye naye amekukataa.
amekukataa wewe usiwe mfalme.
Hey, Sauli ni mfalme, lakini Mungu amemkataa, hatakuwa mfalme tena. Hey. It is better, ni afadhali uachwe na watu kuliko kuachwa na Mungu. Wakati Mungu anakuacha, mambo yako inaharibika. Wakati Sauli aliachwa na Mungu, roho ya Mungu ilimwondokea, akaingiwa na kichaa, akawa kama mwenda wazimu, akawa mtu ambaye hawezi sikia sauti ya Mungu, akawa mtu ambaye hawezi sikiza kile Mungu anamwambia. Ikabidi anahitaji mtu ambaye ako na roho wa Mungu ndio akuje amwimbie, ndio aweze kukaa mahali ambapo ndio aweze kuwa na fahamu zake za uhakika. Akajawa na hasira. Na ujua alikuwa na hasira mbaya. Ule mtu ambaye anampigia gitaa ndio ile gitaa itoke, anataka kumuua. Alikuwa amejawa na hasira. Wakati mtu anaachwa na Mungu anakuwa muuaji. Haleluya. Mwanzo 4 mstari wa 7. Mwanzo 4. Anzia mstari wa 5 mpaka wa 7 pale.
Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 7.
Ehe.
Kama ukitenda vyema
Kama ukitenda vyema
hutapata kibali.
hautapata kibali. So kibali kinatokana na kutenda vyema. Ukitenda vyema utapata kibali. Kwa hivyo njia moja ya kupata kibali kutoka kwa Mungu ni kutenda vyema. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba Kaini alitoa dhabihu kama ndugu yake tu, lakini dhabihu yake alitoa na moyo mbaya, na Mungu akalikataa lile dhabihu. Wakati Mungu alilikataa, jamaa akajawa na hasira. Endelea.
Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni,
Usipotenda vyema, dhambi inakufuata. Inakugoja kwa mlango.
nayo inakutamani wewe.
Angalia, sasa si wewe unatamani kutenda dhambi, dhambi inakungojea kwa mlango. Wacha nikwambie, ukiachwa na Mungu, dhambi inakungoja kwa mlango. Ukitenda vyema, wema wa kungoja kwa mlango. Utavuna ulichokipanda. Halo? Kile unapanda saa hii, ngojea matokeo. Utapewa ile dhamana ya kile ambayo ulipanda. Huwezi panda ngano uende ukavuna machungwa. Bwana asifiwe. So ni kile kitu ambacho unapanda ambacho utavuna. Endelea.
Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe.
Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea kwa mlango, inakutamani. I'm missing you.
Walakini
I'm waiting for you. Baby, I'm waiting for you at the door. Na kugojea kwa mlango, tukazini. Na kugojea kwa mlango ukaimbe. Na kugojea kwa mlango ukaue. Inakugoja, inakutamani. Ilikuwa inauliza uko wapi? Come baby, come. Continue.
Walakini yapasa uishinde.
Walakini yapasa uishinde. Dhambi inashindwa na wema. Haleluya. Dhambi hushindwa na wema. Sasa wenye wanaandika muandike tu na Kiswahili. Haleluya. Dhambi hushindwa na wema. Na wema unatokana na kutii sauti ya Mungu.
Endelea.
Kaini akamwambia Habili nduguye,
Angalia sasa, kwa maana dhambi inamgoja kwa mlango. Ni nini kimetendeka?
"Twende uwandani."
Akamwambia twende kwa uwanja.
Ikawa walipokuwa uwandani,
Ikawa walipokuwa uwanjani,
Kaini akamwinukia Habili nduguye
kwa sababu Mungu amemuondokea, anasikia kuua.
akamuua.
So hasira zilikuja baada ya kukosa kutii sauti ya Mungu. Akawa muuaji, akawa mtu mwovu, akawa mtu mbaya, kwa sababu dhambi inamuongoza. Halo? Wakati Mungu amekuacha, unakuanga conscience yako ama dhamira yako haikuongozi tena, unaongozwa na dhamira ya ulimwengu. Na ndio maana nilimwambia Jumapili, wakati Adamu aliondokewa na Mungu, dhamira yake ilirudi chini ya wanyama. Na ndio maana unaona siku ya leo huwezi ona simba inalala, simba ya kiume inalala na simba ya kiume. Ni wanadamu tu unapata mwanaume analala na mwanaume, mwanamke analala na mwanamke, mpaka ikafika kiwango katika hekima ya Sulemani akaambia wanadamu, endeni kwa sigilili, endeni kwa sigilili. Sigilili inaitwa nini na Kiswahili? Hapana, soma hapo Exodus, Proverbs chapter 6:6. Muende kwa sigilili mkatafute hekima kwa huo mnyama mdogo, kwa maana hekima yenu haimuongozi vizuri. Itabidi sasa muende kwa ule mdudu ndio mkaangalie hekima yake. In short, Mungu anataka kuambia kwamba ule mnyama, si uniambie anaitwa nini, sita sigilili tena. 6:6.
Ewe mvivu, muendee chungu.
Mwendee chungu. Haleluya. Mwendee chungu. Chungu ni kasigilili. Na chungu ni mnyama mdogo sana. Ni mdogo sana. Lakini yeye anajua kuhifadhi, anajua kutenda mambo. Kwa maana sasa saa hii itabidi usitumie akili yako. Akili yako imekuwa chini ya chungu. Bwana asifiwe. Na nikasema Jumapili, Pastor Gitimu, nikikwambia hivi, acha nikwambie, enda kwa, acha tu nitumie junior wangu, enda kwa junior uangalie venye anaoganga na venye anavaanga, uvaange hivyo. Nimesema nini? Nimesema junior anajua kuvaa kuliko wewe, anajua kuoga kuliko wewe. Nimekuweka chini ya junior, ya kwamba junior ni afadhali kuliko wewe, na inabidi usome na yeye. Na hivyo ndivyo Biblia inasema pale, enda kwa chungu, enda kwa kasigilili, ukasome njia ya kuhifadhi, ukasome njia ya kukaa. Sasa mwanadamu akawa anasoma kutoka kwa wanyama, kwa dhambi lile ambalo ni la kukosa kutii Mungu. Kwa maana ukikosa kutii Mungu, dhambi inakutawala. Mungu atusaidie kutii amri zake. Mungu atusaidie kutii chochote ambacho ametuambia. Mungu atusaidie kusikiza sauti yake na kuitii katika jina la Yesu Kristo. Nisomee Samueli wa pili 3 mstari wa kwanza na wa pili, uone venye kulitendeka baada ya kuachwa na Mungu. Samueli wa pili mlango wa 3 mstari wa kwanza na wa pili.
Samueli wa pili 3:1. Basi kulikuwa na vita siku nyingi
Basi kukawa na vita siku mingi
katika nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi.
katika nyumba ya mfalme Sauli ambaye ameachwa na Mungu na nyumba ya Daudi ambaye ametiliwa mafuta na Mungu.
Daudi akaendelea kusitawi,
Daudi akaendelea kuimarika, akaendelea kustawi. Ukiwa na Mungu lazima utastawi. Ukiwa na Mungu lazima utasimama. Ukiwa na Mungu lazima kazi yako itasimama. Ukiwa na Mungu lazima familia yako itasimama. Lakini wakati Mungu amekuacha, kunaendeleaje?
lakini nyumba ya Sauli
Lakini nyumba ya Sauli, na ni mfalme,
Ikaendelea kudhoofika.
Ikaendelea kudhoofika. Kwa hivyo njia moja ya kuonyesha mtu ameachwa na Mungu, anaanza kudhoofika, tabia zake zinakuwa bovu, mambo yake inakuwa mabovu, anaanza kudanganya, anaondokea watu ambao ni wa Mungu, anaondokea vitu ambazo ni za kufurahisha Mungu, anakuwa ako comfortable sana kwa watu ambao ni wenye dhambi, anakuwa kuongea kwake kunabadilika, kutembea kwake kunabadilika, anaanza kuwa mnafiki na mtu wa kujiwekea siri ndani yake. Kwa nini? Kwa maana anaogopa ya kwamba anajiwekea personal security kwa sababu ameachwa na Mungu. Halo. Ukiona mtu ameanza kudanganya ujue ameachwa na Mungu. Halo. Ukiona Pastor Gitimu alikuwa tunaangalia na face to face, sasa akiniangalia anainama, ujue ameachwa na Mungu. Acha nikuangalie uiname nione kama umeachwa na Mungu. Halo. Huyo mtu hawezi kuangalia kwa maana uso wake unajikunja. Unajikunja kwa maana uso unaonyesha roho ya mtu. Unahitaji kuambiwa mtu amekasirika, angalia uso. Utajua moyo, utajua moyo umekasirika. Nataka kujua kama mtu roho yake iko na furaha. Utajua huyo mtu ako na furaha, huyo hai amekuachiwa mahali. Kwa maana uso unaonyesha moyo. Display ya moyo ni uso. Haleluya. Ukiona mtu ameanza kuhepa watu ambao